يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال تعالى: وهو الذي خلق من الماء بشرا، وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba baba yetu Adam akamuumbia baada yake Hawa alayhi assalam, kuonesha mwanamume ana ghariza ya kuhitajia mwenza, na vile vile mwanamke ana ghariza aliyoumbiwa nayo ambayo yuhitajia mwenza. Ibadallah, ibada ya zawaj, ibada ya nikah ni katika ibada adhimu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewashurishia waja wake ili waepuke na uchafu wa zina, na ili kupatikana nasab, ili kuhifadhike nasaba na kupatikana sihr na ushemeji. Wa huwa alladhi khalaqa min alma'i bashara, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kutokamana na maji akamuumba huyu mwanadamu. Waja'alahu nasaban wa sihra, kisha akamjalia akawa na nasaba kwenye kuoa, apate nasaba na vizazi, wa sihra, na aunge ushemeji, apate ushemeji. Ibadallah, ibada hii ya zawaj Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka ili iwe ni sakina. Faqala subhanahu: wa min ayatihi, wa min ayatihi, na katika alama zake za uwepo wake Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, akaumba kutokamana na nyinyi Azwaja, wenzani, litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baina zawjain mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayat liqaumin yatafakkarun. Malengo ya nikah na zawaj ni ili watu wapate sakina na utulivu. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameshuruisha ibada hii ya zawaj litahqiqi mubahati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-qiyamah, litahqiqi mubahati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi ummatihi yawm al-qiyamah, ili mtume sallallahu alayhi wasallam ajifakhiri na umma wake, ajifakhiri kwa wingi wa umma wake siku ya kiyama. An Ma'qil ibn Yasar radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Tazawwaju alwadud alwalud, oweni wanawake wenye kupenda, wenye kujua kupenda, alwalud, tena wenye kuzaa kwa wingi. Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah, kwani mimi nitakuja kujifakhiri na wingi wa umma wangu siku ya kiyama. Na hili halipatikani kuhakikisha umnia hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni paka watu waoe. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akahimiza jambo hili kwa kuwahimiza watu, faqala subhanahu fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah subhanahu wa ta'ala kahimiza kuoa katika mnaowapenda katika wanawake wawili, watatu na wanne, na ikiwa mtaogopa hamtaweza kufanya uadilifu, fawahida. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameshuruisha ibada hii, lakini wingi hupata hofu na kuingia hofu kwamba itakuwaje nikioa sina chochote. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliokafili kuruzuku na kutoa riziki. Tafuta asbab madamu wala wanywa biidhnillah, kwenye kuoa Allah subhanahu wa ta'ala atazidi kukufungulia katika milango ya riziki. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam tanzilihi وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. Waozesheni vijana ambao hawana wake, waozesheni mabanat ambao hawana waume, wasalihina min ibadikum, pia waozesheni hata vijakazi, yani hawa kusudiwa wale walikuwa abid, pia wakaamrishwa watu waozeshe. Wa ankihu al-ayama, al-aym ni mtu ambaye hana mke ama mke ambaye hana mume. Wa ankihu al-ayama, waozesheni hawa. Wa ankihu al-ayama, waozesheni. Allah subhanahu wa ta'ala akaahidi akasema, in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi, ikiwa ni mafukara hawana kitu, basi Allah atawatosheleza, Allah atawafungulia, atawapatia ghina na utajiri min fadlihi, kwa fadla yake. Qala Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu fi hadhihi al-aya, ati'u ma amarakum Allah bihi min an-nikah yunjaz lakum ma wa'adakum min al-ghina. Mtini Allah kwenye kuoa, Allah atawatimizia ahadi aliyowawekea. In yakunu fuqara yughnihim Allah min fadlihi. وقال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه التمسوا الغنى في النكاح, Tafuteni utajiri, tafuteni kufungukiwa, fi nikah, kwenye kuoa. Ibadallah, sheria ilivyotuamrisha ni kinyume na tulivyo. Yani mtu ana hofu ama mtu akaacha kumwozesha kijana kwa kuwa riziki yake ni ndogo, pamoja na kuwa labda kijana ameridhika na ameridhiwa kwenye dini yake na akhlaqi yake, lakini wakatupwa kwenye mujtama, wakaachwa wakapata tabu kwa lengo kwamba hawana chochote. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Ozesheni vijana, irhamu man fil ard yarhamukum man fis samaa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، jambo la nikah ni sunna ambayo ilikuwa nayo manabii kabla ya hapo. Qala rabbuna jalla wa azza ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك، ambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumetumiliza mitume kabla yako, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah, na tukawajalia wake na vizazi. Ni sunna waliokuwa nayo manabii, sunna ya kuoa. Ibadallah, wa min alawaiq allati saddat ar-rijal au saddat ash-shabab 'an az-zawaj ghala'ul muhur. Ibadallah, katika vizuizi vilivyowafanya vijana leo hawaoi na wameshindwa kuingia kwenye ibada hii na wameshindwa kujihifadhi ni ghalaul muhur, mahari kuwekwa juu, vijana wakakaziwa. Mtu akamtajia kijana mahari ambao yeye mwenyewe lau atatajiwa hawezi kuipata, lakini wakawafanyia vijana dhiki, halali ikawa mzito kuendewa, haramu ikawa rahisi kuipata. Ibadallah, rawa at-Tirmidhi fi sunanihi min hadithi Umar radiyallahu ta'ala anhu annahu qala: ala la tughalu sadaqata an-nisa, ala la tughalu sadaqata an-nisa, فإنها لو كان مكرمة في الدنيا أو تقوى عند الله لكان أولاكم بها نبي الله صلى الله عليه وسلم. وما علمت رسول الله صلى الله عليه وسلم نكح شيئا من نسائه أو أنكح شيئا من بناته على أكثر من 12 أوقية. عباد الله، عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أسمه: ألا لا تغالوا في المهور، musifanye ghali mahari, musipandishe mahari, fa innaha law kana makrumatan fi dunya, law ingekuwa mahari ya juu ndio ukarimu na utukufu hapa duniani, au taqwa inda Allah, ama kuwa na mahari mingi mwanamke ndio kuwa na uchamungu zaidi ama ni bora mbele ya Allah, lakana aulakum biha nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, basi wa kwanza ambao alikuwa angefaa watoto wake wawe na mahari ya juu basi ingekuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama alimtu rasulallah, na sijawahi kumjuapo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, nakaha shay'an min nisa'i, aliwaoa mmoja katika yoyote katika wake zake, au ankaha shay'an min banati, ama aliozesha yoyote katika banati wake, ala akthara min 12 uqiya, Zaidi ya uqiya 12. Uqiya moja ni dirhamu 40. 12 uqiya, hizo ni dirhamu 480. Watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa man huwa bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam, waolewa kwa mahari ya chini kwa dirhamu 480. Lau ingekuwa basi kuna banat wafaa wapandishiwe mahari na wawe na mahari ya juu, basi wangekuwa banati hawa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, li'annahu ashraful khalq wa khairul khalq salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ومن دعته نفسه على أن يزيد صدقة ابنته على صدقة بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم اللواتي هن خير خلق الله في كل فضيلة فهو جاهل أحمق. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه أسمع، yoyote nafsi yake itakayomtuma kwamba ataka apandishe mahari binti yake aolewe kwa mahari ya juu zaidi ya watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watoto wale banati wale wa Mtume ndio watoto bora. Mtu atakayedhania kwamba mahari ya mwanawe, mahari ya binti yake yafaa iwe juu hata kuliko banati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Sheikhul Islam asema fahuwa jahilun ahmaq, huu ni mjinga kisha zuka wa mwisho. Ibadallah, wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha su'ilat an sadaqi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqalat kana sadaquhu liazwajihi sallallahu alayhi wasallam 12 أوقية ونشا. قالت أتدري ما النش؟ قال قلت لا أدري. قال نصف أوقية فتلك 500 درهم. رواه الإمام مسلم. عائشة رضي الله تعالى عنها aliulizwa mahari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wake zake ilikuwa ni ngapi? Akasema 12 uqiyatan wa nasha, ni uqiya 12 na nash. Nash yani ni nisfu uqiya, na uqiya moja tumesema ni dirhamu 40. Kwa hiyo hizo zitakuwa ni dirhamu 500 peke yake katika mahari ya wake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii ilikuwa ni pesa chache ama ni kima kichache wakati ule. Ibadallah, mtu kuwa na baraka na binti kuwa na baraka, na pale maisha yakawa na utulivu ni pale watakapokuwa na huruma na vijana, na akawa mahari yake itakuwa sahali. Haumuuzi binti yako amuozesha. Ibadallah, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yumnu al-mar'a taysiru khitbatiha wa taysiru sadaqiha. Rawahu al-Imam Ahmad fi musnadihi. Yumnu al-mar'a, mwanamke mwenye baraka, na baraka ya mwanamke ni pale atakapokuwa posa yake ni sahali na mahari yake ni sahali. Hii ndio baraka ya binti. Ibadallah, wazee ama walio na banati wamelifanya hili jambo limekuwa zito, kama ambao wao hawakupitia, kama ambaye wao hawajui yale wanaoyapitia vijana katika dhiki. Mtu leo amekuja ni kijana, wamridhia dini yake na tabia yake, muozeshe. Wangapi leo hakuna, wallahi 90 katika 100 atakayekuja kijana kutaka binti akamuuliza dini yake na akhlaqi yake. Swali la kwanza ni kazi yake na kipato chake. Hivi ndivyo mujtama umekuwa. Wangapi leo wauliza dini kwanza? Mtu akiwa hana dini yuambiwa Allah atamuongoza, lakini ikiwa hana kipato kikubwa haambiwi Allah atampa. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. Wawezesheni vijana, Wallahi innahum yu'anuna min almashakil walmasaib ma la ya'lamu haqiqataha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wapata tabu na fahisha imeenea kwa ajili ya watu kufanya halali imekuwa mzito na haram ikawa sahali. Leo hizo kapata mzee mtu wa Kiislamu amuona binti yake ana kijana yufuatana naye, lakini hilo halimtii wasiwasi, bali akaona ndiyo maendeleo. Lakini kijana yule akija akimposa vile atakavyomwekea uzito, yani manake halali ni ngumu, haramu endelea kufanya. Hivi ndivyo mlivyotaka mujtama wa vijana wetu wawe. Hii dini inusuriwe kwa njia gani? Ibadallah, jambo la nikah watu wafaa waliangalie. Madamu kijana atakuwa na dini na akhlaq, waozesheni, mupunguze maasiya, mupunguze fahisha, na vijana wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wataka kuoa, ikiwa una nia ya kuoa kwa ajili ya Allah kuhifadhi na uchafu, basi Allah atakuhifadhi. Lakini ikiwa tu wataka kuoa uambiwe umeoa, ama tu uharibu banati za watu, basi fahamu akiba yako ni mbovu, na Allah atakusaidia kwenye hilo. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة حق على الله عونهم، ثلاثة حق على الله عونهم: المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف. رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, thalatha, watu wa aina tatu, haqqun ala Allahi aunuhum, ni haki Allah atawasaidia. Allah atawasaidia watu hawa. Watu gani? Almujahidu fi sabilillah, mujahid lakini kwenye njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walmukatabu alladhi yuridu alada, na aliyoandikishana mkataba ambao ana nia ya kulipa na kulipa lile deni, kama ni deni ana nia ya kulipa, basi Allah atamsaidia. Mtu wa tatu, annakihu alladhi yuridu alafaf, yule anayetaka kuoa na yule anayeoa kwa ajili wataka kuhifadhika na maasiya. Lakini kama wataka kuoa na wewe lengo lako bado uendelee na maasiya, basi hakuna aun utaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bal itakuwa ni wabal na utapata tabu, na Allah subhanahu wa ta'ala itakakutia dhiki kwenye maisha yako. Ibadallah, vijana kuweni na nia ya kuoa. Maneno ya kusema tupo tu, mupo paka lini wakati mwafanya maasiya? Kila mtu yajua ni wangapi katika vijana leo watasema hawana marafiki wa kike. Wallahi billahi alaikum, wangapi katika vijana wa Kiislamu leo wamesalimika na mtihani huu? Wengi wameingia kwenye fahisha, wengi wafanya maasiya na bado hawana fikra za kuoa. Kwa nini umdanganye binti wa watu? Mwache. Na mzee wamuona binti yako yuko kwenye njia hiyo, kwa nini usimwozeshe, umwache aendelee kufanya fahisha? Kullukum mas'ulun an ra'iyati, wallahi mtaenda kuulizwa. Hii ni amana ya watoto mmepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wallahi wa billahi wa tallah, mtaenda kuulizwa kwa hii amana lau hamtaitekeleza kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حصن شبابنا، اللهم حصن شبابنا، اللهم حصن بنات المسلمين، اللهم حصن بنات المسلمين، اللهم زوج أعزبهم، اللهم زوج أعزبهم، اللهم عفهم يا رب العالمين، اللهم عفهم يا رب العالمين.
Udhakirukum bisalati wassalami ala nabii Muhammad.
تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.